Siwezi kukubali, lazima nitapambana naye kivyovyote. Yaani mimi sijawahi kushindwa jambo langu lolote lile. Nikilitaka jambo langu mpaka liwe, iwe jua iwe mvua, mpaka inyeshe, aishi mpaka ishe.
Nisikilize kwanza blaza. Unajua mimi hapa mdogo wako. Kama kuna kinachomkaendelea wewe unanisindikiza. Sasa unachokakifanya wewe unalepoka lepoka tu, unakuwa kama hawa kina misomisondo. Yaani kama ngoma haijaisha unapandisha ngoma nyingine unapalawi. Kipi kinachomkaendelea kwanza?
Sasa si ndio hivyo nakushirikisha? Mpaka hapa naongea sana nakushirikisha. Unataka nikushirikishe vipi? Tuingie studio au?
Kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu, ila kuna lingine sasa linaniumiza yani. Hey, kakangu bwana sikaoa. Kaoa, nakwambia mwanamke wake, nakwambia mwanamke wake mbaya, mfupi huyo. Yaani hata waendani sijui kama ukotea wapi.
Mhm.
Hey, kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu yani. Hey, kimewaka huko nyumbani nakwambia. Inasemekana kwamba mwanamke mwenyewe aliyomuoa kwanza ni malaya. Alafu mbaya zaidi kamtolea kijijini, wanasema kwamba kamtolea kijijini, kumbe hamna chochote. Yule alikuwa ni ex wa naniliu wa Mkojani. Yaani unaambiwa wamechukuana na kakaangu wameenda kutambulishana huko. Kwenda kutambulishana nakwambia yani moto kawaka huko.
Mhm.
Mkojani anasema kwamba yule ni mwanamke wake, alafu mwisho wa siku hey, likaja kuvuma tukio hilo hatari. Shoga yangu sasa hivi wameoana, nakwambia hata simkubali wala nini, mtu mwenyewe afanye kazi, yaani amekaa kaa tu ndani, yaani mpaka ananikera yeye, shoga yangu ananikera.
Sasa hapo utafanyaje?
Na cha kufanya sasa ndo kashakuwa wifi bwana, hata angekuwa hata sio wifi, kashakuwa wifi tena, ndo kamekaa pale ndani, yani kama sijui nini yani.
Ndio mzoe tu, ndio ifi yako huyo.
Kichefuchefu wifi mwenyewe kichefuchefu, afanye chochote, afanye chochote.
Naomba atakusaidia kazi.
Anaweza sasa kufanya kazi gani anachoweza pale ndani? Afanye chochote. Mwanaume wake kija, mara sijui watoke, waende wapi, hata ajali mwanaume mwenyewe Mkojani mwenyewe ananiumiza tu kichwa yani.
Hatari. Pole shoga yangu.
Sijapoa. Alafu mbaya zaidi, mimi nahisi kakanyau yule karogwa. Maana haiwezekani yule aseme mwanamke wake alafu na yule Mkojani naye aseme kwamba mwanamke wake na mtu hujawahi kutembea naye. Yaani mimi ninachohisi 100% mimi kakangu yule karogwa. Karogwa kabisa. Maana kitu ambacho hakiwezekani kabisa, yani shoga yangu hakiwezekani hata kiniingia akilini.
Unajua blaza, mimi sikuelewi. Yaani toka ndolo naona unajizungurusha unazunguluka huku. Alafu kitu ambacho ukielewi hapa tupo chini ya mwembe. Nyoka hapa. Tuzungumuze tuondoke.
Bora nyoka kuliko nazi, ukiwa na nazi itakuwa baraa. Sasa wanasema mficha mauti hali walimkavu. Mimi kuna jambo linanichanganya, sijui umeshanielewa bwana. Nahitaji nikwambie ukweli. Yule rafiki yangu Nyau amekuja na mwanamke sijawahi kuona daa nzima. Mtoto black beauty kazima taa, mweusi, rangi ya jongoo, mzuri kakamilika kila idara. Nimevumilia nikaona kwa nini niumie wakati hayo mambo yapo, tunaona hata mtandaoni. Mwanamke anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, ni vitu vya kawaida. Mimi nimetokea kumpenda mwanamke wa Nyau.
Au. Sasa blaza, unatokeaje kumpenda mwanamke wa rafiki yako, msichana wa rafiki yako? Mbona yule semeni anauza vitumbua pale asubuhi? Yule mbona anakuelewa? Kwa nini usimkubalie yule? Kila siku anakutongoza anatupa pale vitumbua viwili vitatu tunatafuta. Leo wewe unatoka unakwenda kumkalawila, kumtaka msichana wa rafiki yako. Iti kama blaza.
Kawaida hiyo, mbona si unajua tunaiga mambo kutoka mtandaoni. Mbona kuna msemaji mmoja wa mipira kapenda mwanamke wa mwenzie mwimba singeli, kamchukua kampeleka Zanzibar, kampigisha vipicha kwenye maboti. Ni kawaida. Hapa ninachokitaka umfate yule binti ukamwambie unaitwa na kaka yangu anataka kuongea na wewe. Shida iko wapi hapo mdogo wangu?
Mimi uko siendi bwana.
Ha?
Mimi siendi.
Unanibishia?
So nakubishia. Haya masuala ya ukuaji kwenda kuita wake za watu. Kuna mtu alikufaga Mbezi huko alinichoma moto mdomoni, ndio haya hapa mimi sitaki.
Ha? Yaani nakutuma mdogo wangu unanibishia na kuagiza. Hiyo natumia amri yangu kama kaka yako. Kamuite yule mwanamke wa Nyau niongee naye. Unabisha.
Yaani wewe blaza, mimi nakutazama nisikupatie picha. Yaani wazazi wetu hawapo. Wewe mimi ndo wakunilea. Baada tukae tufundishane mambo ya msingi, wewe dogo kalawila yake uza kalanga fanya hivi. Wewe kila siku mimi kutaka kunishirikisha kwenye masuala kama haya.
Aha. Mimi naona hapa palipobakia ni kukutandika tu ili uweze kujua kwamba mimi ni kaka yako au ni nani.
Mimi naenda mkikuta na bwana wake mnaambia wote wawili mnaitwa.
Mwambie nampenda yeye na huyo bwana wake.
Sasa ni pembwe pembwe kucha hizi mwenzako sometime naona kama vile si kuna kitu gani kinanitekelenya.
Yaani mume wangu una kucha mbaya. Yaani una kucha mbaya sana.
Yaani ujasiri wa kumwambia mwanaume.
Yaani zote hizi zimeliwa na funza kweli jamani.
Sikiliza wewe. Mama yako mkwe ndio shughuli nakuambia. Kucha hizi nimelisi kwa mama.
Una kucha mbaya.
Acha bwana kusema hivyo.
Una kucha mbaya. Hebu tuone huku.
Unikatisha tamaa.
Huku ni vile vile tu.
Kama za kuku. Vumilia hivyo hivyo. Sinibarikiwa ndevu kwani utabarikiwa vyote.
Kwa kweli mume wangu umebarikiwa ndevu sana.
Wacha bwana.
Una ndevu nzuri.
Hizi kidogo.
Ndio nilikupendea hizi hizi mume wangu.
Mwenye nani? Karibu.
Habari.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante shemeji, mimi unafikiri wa kukaa basi? Mimi sio wa kukaa.
Hata kama ungeambiwa ukae, ukae wapi? Yaani ukae nyumbani kwangu mimi hapo ukae, yaani utafuta nini? Asem shida.
Mume wangu si anakaa tu lakini
Wewe au wajui hapa.
Hamna shemeji, mimi hapa nilikuwa nimetumwa na TRA au TFF au masuala ya kukagua barabara, yani tunakagua sehemu kidogo. Sasa mtaani hapa tupitishe barabara ya mtaa, ndio maana nilikuwa nikapita mpenyoni hapa. Nyumba yenu hii kidogo cha sayansi nayo imesogea, ndio nilikuwa ninapita kukagua kagua hapa.
We muongo. Kwa sababu hapa hamwezi kupitisha barabara, umeona vyoo vile? Hapo mtapitisha barabara, yaani nilipokaa mimi ndo mpitishe barabara. Hivi hapo mbona hao wakorofi hao, yeye na kaka mbona nyinyi wakorofi nyinyi? Alafu kuna kitu mfuata hapa.
Yaani tatizo la mume wako sio mwelewa. Yaani anapenda sana kubishana na serikali. Hili jambo la serikali.
Achana naye.
Mwenzako
Muulize Roma yuko wapi sasa hivi.
mimi mwenzako ndio maana silaha yangu nisitoe.
Mume wangu hebu angalia huku jamani, usimpige, mwache.
Ah, ngoja nirudishe.
Mwache, irudishe.
Wewe nitakutoa jicho au umefuata nini niambie?
Mimi sasa nimekuelekeza, nilikuwa ninapita hapa.
Ah, pita.
Shemeji,
Aya, nenda sasa, atakupiga mwenzio. We pita uende.
ndoa hiyo inaonekana ya bei rahisi hiyo, mmefungishwa fungishwa tu, watu waliokutia ndani, mlikuwa mnakala wilana mkafungishwa huko, unaongea.
Mume wangu unamsikia? Si
Wewe huyu hapa sio mwelewa.
mume wangu mwache, mwache nitakupiga, mwache, mwache.
Sasa mimi mwenzako niache kwanza, mimi nitakuja kumdiokoa huyu.
Pita.
Aondoka. Pumbavu. Mimi nawajua hao mke wangu, ndio maana nakwambia hivi nawajua.
Achana naye bana.
Yaani kisayansi shemeji, huyu sio kubishana na serikali.
Umerudi tena, atakuumiza huyu.
Iji.
Mimi nitakuja kumuumiza huyu.